Anaenda kulea mtoto, mtoto yeye mwenyewe ni mtoto, alafu analea mtoto.
Tukiwa na uelewa pamoja, tutapaza sauti ya pamoja na tutakuwa tunatetea utu.
Tujielimishe wenyewe juu ya jambo hili la biashara haramu. Ukweli ni kwamba biashara hii ipo na inachukua nafasi kubwa sana sasa hivi ulimwenguni.
Tukishaelewa tuwe makini, tuwatunze watoto, vijana wetu, hasa wanawake na vijana wawe makini sana, kwa sababu hawa ndio wanaotafutwa.
Tujitahidi kuelimisha jamii, tuupige vita usafirishaji haramu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sister Jancy wa shirika la masista wa Mtakatifu Charles Borromeo. Nakaa hapa Dodoma. Mimi ni mratibu wa mtandao inayoitwa Talitha Kum TCAS. Talitha Kum ni mtandao ilianzishwa rasmi mwaka 2009 na umoja wa wakuu wa mashirika masista kimataifa pamoja na wakuu wa mashirika wa kiume duniani na pia na wadau wengine kwa lengo la kupiga vita usafirishaji haramu wa binadamu, yaani kwa ajili ya kukomesha biashara haramu ya binadamu, kusali, kuamsha hamu kubwa ya utu na uhai iliyofichika na kuwaponya waathirika. Labda watu wanashangaa kwa nini mtandao inaitwa Talitha Kum. Talitha Kum maana yake msichana na kuambia inuka. Maneno haya yanapatikana katika Biblia, Injili ya Marko sura ya 5 mstari 22 na 23. Yalisemwa na Yesu kwa binti ya wa Yairo ambaye alikuwa ameshakufa. Yesu alimshika mkono na mara akainuka na kutembea. Maneno Talitha Kum yana nguvu, yana huruma na rehema. Huamsha hamu kubwa ya utu na uhai ambayo yanaweza kuwa yamefichika na kujeruhiwa kwa aina nyingi za unyonyaji. Maneno haya mawili Talitha Kum yanatuma ujumbe mzito na yamechaguliwa kuwa jina la mtandao wa Talitha Kum kimataifa wa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Kauli kuhusu kusudio la sisi wana Talitha Kum, tumeitwa kulia pamoja na Yesu, Talitha Kum, yaani inuka, kwa watu walioathirika na usafirishaji haramu wa binadamu na pia waliovunjika moyo, pia waliokata tamaa na watu waliokataa tamaa na wanaoelekea kwenda kuathirika na usafirishaji haramu wa binadamu. Na pia kauli yetu ni kukuza uelewa juu ya usafirishaji haramu wa binadamu katika mashirika na jamii zote zinazoishi hapa Tanzania. Kwa kushirikiana na mitandao mingine yote iliyopo Tanzania na duniani kote chini ya mwavuli wa Talitha Kum kimataifa, kuweza kushirikiana habari na kuimarisha mikakati yetu ya kinga ili kuweza kupambana na uhabi kwa akili na busara. Napenda kusema kidogo kuhusu takwimu ya mwaka 2022. Kwa kimataifa Talitha Kum ina wanachama hai 5445 na mitandao ya Hii ni mitandao ya mitandao, maana yake mtandao wa Talitha Kum ina mitandao mingi kwenye nchi mbalimbali. Hapa pia Tanzania tupo, ndipo tunapoita Talitha Kum TCAS. TCAS maana yake ni kifupisho cha Tanzania Catholic Association of Sisters. Na sisi pia tumeunda na hii Talitha Kum tangu mwaka 2019. Na hapa tumefanya kazi mikoa mbalimbali kuimarisha hasa network yetu kwa professionals mbalimbali. Na mwaka uliopita tulikuwa na training kwa masista karibu 50. Walikuwa wamegawanika kwa vikundi vitano kwa ajili ya kwenda kuelimisha watu kwenye wilaya mbalimbali. Na walifika zaidi ya 100,000 kwenda direct contact. Lakini pia walifanya kwa njia ya redio, walitoa elimu na kwa Radio Maria kwa wiki nzima, ambapo tulikuwa tunasherehekea siku ya kimataifa kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Ndiyo tarehe yenyewe inafika hapo tarehe 30. Na pia ilifanikiwa mwaka huu tulifanya training huko Mbeya kwa siku moja tu kwa masista walitoka kutoka mashirika manne na pia kwenye mashule mbalimbali, na pia tuliwaalika walimu kutoka mashule mbalimbali. Kwa hiyo imeenea pia sehemu nyingi huko Mbeya na Iringa. Walipewa nauli kutembea sehemu mbalimbali. Tulitengeneza peperushi na posters na banners zimetumika kupeleka hiyo ujumbe kuhusu uwepo wa usafirishaji haramu wa binadamu. Na mwaka huu tumelenga kufanya kazi hii hapa Dodoma. Hapa Dodoma pia tulikuwa na elimu kuwawezesha wadau mbalimbali, hasa tulianza na masista, mapadre na viongozi wa kama halmashauri ya walei, VIWAWA, WAWATA na UWAKA, walezi wa kipapa, na walipata zaidi ya 50 mwezi wa 4, na wanaendelea na kazi, wanawezesha kwenye wilaya mbalimbali kuwaelimisha makatekiste, WAWATA, wenyewe wanaenda sehemu mbalimbali kuwafundisha. Na pia tulikuwa na training nyingine kwa wadau mbalimbali, na mwezi huu tulikuwa na wengine kama watu 35. Hawa wengi wao walikuwa afisa elimu wa kata. Kwa hiyo hawa kwa kweli wadau wazuri kupeleka hiyo ujumbe kwa mashuleni. Na sasa sisi tunajiandaa kwa ajili ya maadhimisho ya siku yenyewe ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu tarehe 30. Tumewaalika viongozi wa kanisa na pia viongozi wa serikali. Tumepanga kuwa na maandamano kuanzia Chinangali Park kufika Nyerere Square. Tumewaalika kutoka wilaya mbalimbali watu, tutakuwa na burudani na mazungumzo na watu. Tunalenga hii ujumbe kuhusu uwepo wa usafirishaji haramu wa binadamu na namna gani watu wanavyoathirika na hiyo na wanavyopotea utu wao watu wanaoathirika na hiyo na tunaomba watu washiriki na sisi kwenye maadhimisho hayo. Na najua watu wanafikiri labda hii ndio usafirishaji haramu wa binadamu ndio ni nini. Wengi wao ni mara ya kwanza kusikia. Kwa hiyo mimi nitaomba wapo wengine wanaoshiriki na Talitha Kum TCAS, wadau wazuri. Yupo hapa Sister Salome, namwalika azungumze kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Karibu Sister.
Asante sana Sister Jansi. Mimi naitwa Sister Salome Agustina wa shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Mimi leo nitazungumzia juu ya usafirishaji haramu wa binadamu. Usafirishaji haramu wa binadamu ni janga la kitaifa na la kimataifa. Katika hili hakuna taifa lililosalia kuwa salama, ikiwepo nchi yetu, na ni biashara ambayo inafanywa kwa ukubwa duniani ni ya tatu. Ya kwanza kabisa ni biashara ya kuuza au kutengeneza na kuuza silaha, na biashara nyingine haramu ya uuzaji wa dawa za kulevya, na ya tatu ni biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa nini biashara hii inaendelea kushamiri au ipo? Biashara hii inashamiri kwa sababu watumiaji au wanaowatumikisha watu kwa nguvu wanapata faida kubwa kwa kuwatumia hao ambao wanawasafirisha, kwa kutumia kwa kuwalaghai, kwa kuwapotosha au kwa kuwadanganya katika familia kwamba wakienda mahala fulani pengine wanaweza wakapata ajira nzuri au wanaweza kupata fedha nyingi. Lakini hata tamaa vile vile inaweza ikawa sababu ya kusafirishwa kwa binadamu huyu. Kwa hiyo kama akitokea mwingine anamdanganya kwamba atafika mahala fulani na atapata kipato kizuri zaidi kuliko alipo hapo, yuko tayari kudanganyika, na akifika huko anaingizwa kwenye utumikishaji wa ngono au kazi ngumu au kazi za majumbani ambazo hazina kipato. Kipato kinakuwa cha yule ambaye amempeleka pale. Kwa hiyo biashara hii mimi na wewe tunaweza tukashiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mara nyingi, kwa mfano kwa maeneo yetu ya vijijini, tunawezekana sisi mtu akaja akaomba binti au kijana kwa lengo la kwenda kupata kazi ili familia ambayo tunaikuta labda ni duni inaweza ikanufaika. Basi kwa maneno hayo anaweza akawa amedanganyika kijana au mtu hata mtoto mdogo akasafirishwa kwa namna moja au nyingine, lakini baada ya kufika kule, kazi ambayo alikuwa ameahidiwa pale kwa wazazi au kwa jamaa inakuwa ni kitu kingine, na fedha ile ambayo ikipatikana sasa, badala imnufaishe yule anayefanya kazi, inakuwa ni yule mhalifu ambaye amemsafirisha. Kwa hiyo tumeita biashara haramu kwa sababu haina haki, ithamini utu na thamani ya mtu. Nani mwathirika sana kwenye biashara hii? Mwathirika zaidi ni wakina mama, watoto na vijana wenye nguvu. Katika biashara hii tunapoteza nguvu kazi kwenye familia, tunapoteza jamaa zetu wanaoenda huko huku na huku ughaibuni na kupoteza maisha, lakini vile vile tunapoteza fedha, lakini mtu mwenyewe anaathirika kisaikolojia, lakini vile vile anakosa matumaini ya kuishi duniani.
Leopold Sadala ni makamu mwenyekiti halmashauri ya walei dekania ya Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Lakini nipo katika mtandao wa kukomesha usafirishaji haramu wa binadamu. Taungana na Sister Salome, hasa wazazi wanashiriki kwa namna gani kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Wazazi hawa kuna wakati wazazi hawa wanashiriki bila kutambua, lakini pia wazazi hawa ushiriki wao unatokana pia na upendo ambao umepotea katika familia. Ule upendo wa watoto wao nyumbani, wazazi haupo. Utaona mtoto ni mdogo, lakini mzazi anapokuja kuombwa mtoto huyu akafanye kazi mjini, akitokea huko kijijini, mzazi bila kutambua anakwenda kufanya kazi gani, yeye anaruhusu. Utaona mtoto chini ya miaka 14 au mtoto ana miaka 16, 13 anakwenda kufanya kazi ambayo mzazi hujui anaenda kufanya kazi gani.
Mtoto anakwenda kwenye nyumba ambayo ni kubwa, anaenda kulea mtoto. Mtoto yeye mwenyewe ni mtoto, alafu analea mtoto. Anakumbana na kazi nyingi sana ambazo zinamzidi, anakumbana na manyanyaso, kunyimwa chakula, na mbaya zaidi anakosa hata muda na haki zake za msingi kama mtoto. Hivyo sisi tunashauri sana wazazi, jambo hili naomba mliangalie kwa makini. Tusiruhusu watoto wetu bila kuchunguza kwamba wanakwenda kufanya nini. Na tazama, mtoto wako kama ni mdogo, umri wake ni mdogo, tunaomba usiruhusu. Usitegemee huyo mtoto mdogo kwamba akienda kufanya hiyo kazi huko mjini au sehemu yoyote anaweza kuigomboa familia. Ni kwamba unampoteza mtoto, anakwenda kuathirika kisaikolojia, matokeo yake hata anaambulia vipigo mpaka watoto wengine wanapata ulemavu, wengine wanatoroka, wanakwenda kufanya kazi mbaya zaidi, wanakuwa ni watoto wa mitaani ambao sasa kurudi nyumbani hawezi, kwa sababu alikuja bila ufahamu kwamba mimi nakwenda kufanya kazi, nawezaje kurudi nyumbani kwetu? Haya ni mateso, nawezaje kurudi nyumbani kwetu? Anashindwa, anakuwa sasa mtoto wa mitaani, anaingia kwenye shughuli zingine ambazo ni mbaya zaidi katika maisha yake. Basi badala wewe mzazi, badala ya kuona kwamba huyo ameenda kugomboa familia, kumbe ndo amekwenda kuiteketeza familia. Siku unarudishiwa mtoto wako ameshaathirika labda na madawa ya kulevya, ameshaathirika labda na shughuli zingine mbalimbali, ameshaathirika na magonjwa makubwa sana, kwa sababu shughuli alizoenda kufanya sizo ambazo wewe hata uliotarajia. Hivyo wazazi, tuongeze upendo katika familia na tuwe makini. Asije mtu hata jirani yako au hata ndugu yako anakwambia naomba niletee mtoto, usiamini moja kwa moja. Lazima ufanye utafiti wa kutosha, lakini na wewe lazima ujiridhishe, huyu mtoto anayempeleka ni kweli anastahili kwenda kufanya kazi? Mtoto chini ya miaka 14, mtoto chini ya miaka 18 anakwenda kufanya kazi gani ambayo wewe unaona kabisa mzazi anaenda kufanya na mtoto alete kipato? Na mara nyingine zaidi, hata hicho kipato ambacho alikwenda kufanyia kazi wamekuwa wakidhulumiwa. Atapewa mwezi wa kwanza mshahara, mwezi wa pili, alafu baadaye anaambiwa anawekewa, anawekewa. Mwisho wa siku akiona kwamba ameshakaa muda mrefu, madai ni mengi, atasingiziwa jambo, atasingiziwa ameiba, akipelekwa polisi na anafukuzwa na pale na amepoteza kila kitu.
Kwa jina anaitwa Geoffrey Kanyuka. Kwa mtandao huu wa Talitha Kum TCAS, mimi ni katibu wa TCAS jimbo la Dodoma. Na kama ambavyo wenzangu wametangulia kuzungumza juu ya swala hili la biashara haramu ya binadamu, mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kuongea na vijana wenzangu. Vijana ni kundi kubwa na ndio sehemu kubwa ya watu wanaoathirika na janga hili la biashara haramu ya binadamu. Kwa hiyo ni waase vijana, kwanza tujielimishe wenyewe juu ya jambo hili la biashara haramu. Ukweli ni kwamba biashara hii ipo na inachukua nafasi kubwa sana sasa hivi ulimwenguni. Kwa hiyo ili tuweze kuepukana nayo ni vizuri tujielimishe, tujue kama tunahangaika kutafuta maisha kwenye biashara, kwenye ajira na kadhalika, tufanye hivyo tukiwa tunajua tunakwenda kufanya kazi na nani na ni kazi gani. Umeona? Lakini la pili, kuna sasa hivi kuna mitandao, watu wanakuambia kuna sponsorship ya masomo na kadhalika, lakini lazima tujiridhishe hawa wanatoa kweli sponsor, ni sponsor ya masomo kweli, kwa sababu tuna ushahidi kwamba kuna baadhi wamechukuliwa kwa mbinu hizo, mwisho wa siku wamejikuta kwenye madangulo, wanafanyishwa biashara ya ngono, na wengine wamefanyishwa biashara za kiujambazi kwenye migodi na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri tujielimishe, tufahamu kwamba biashara hii ipo na hivyo tuepukane nayo. Lakini jingine sambamba na hilo, pamoja na jitihada nzuri zinazofanywa na serikali na wadau wengine kuzuia biashara hii ya usafirishaji wa binadamu, kila mmoja, kila mwanajamii lazima aone kwamba kuna umuhimu wa kutoa elimu na kutunza watu wa jamii yake.
Kama ni familia basi ijitahidi kutoa elimu na kuwalinda wanafamilia. Na wewe kama kijana mwenzangu, jitahidi kuhakikisha kwamba unajenga umoja na familia yako, kuweka ulinzi kwenye familia yako, na kwa kufanya hivyo tutajikuta kwa sehemu kubwa tutaepuka au tutakomesha kabisa biashara hii haramu ya binadamu. Kwa sababu kama ambavyo wenzangu wamesema, kuna njia nyingi, hawa watu wanatumia njia nyingi sana kuweza kupata watu wa kwenda kuwafanyisha hizo kazi ambazo kwa kweli hazina tija. Wengine wanatumia fedha, wanatumia udanganyifu wa aina mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo kwa ujumla naomba ni wasihi vijana wenzangu tujitahidi kujielimisha, lakini kuhakikisha kwamba hatutoki nje ya maeneo yetu kwenda kufanya kazi sehemu nyingine ambazo hatuzifahamu. Ningeshauri kama tunahitaji kupata kipato au kujikwamua kiuchumi, tufanye kazi kwa bidii na maarifa katika maeneo tunayoyafahamu, maeneo ambayo tunajua mizunguko wake. Kama ni biashara, tunafahamu mizunguko ya kibiashara. Kama ni elimu, tufanye elimu zetu hapa ndani ya nchi. Kwa kufanya hivyo, tutaepukana na janga hili.
Na ni muhimu sana tukishaelewa tuwe makini, tuwatunze watoto, vijana wetu, hasa wanawake na vijana wawe makini sana, kwa sababu hawa ndio wanaotafutwa na pia watoto wanatekwa. Na mwisho napenda pia kuwashukuru hasa Talitha Kum huko Rome, wanavyotusaidia, wanavyoshiriki ujuzi na mengine mengi, ili tuwe tunaimarika, tuwe tunafanya kazi vizuri kwa busara. Na pia tunashukuru TCAS kwa kuunga mkono kwa sababu masista wengi kutoka mashirika mengi wamefanya kazi kwenye majimbo mengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na pamoja na kuomba tuendelee kufanya kazi hii, hasa kuzuia na pia kuwaokoa. Na pia namshukuru Baba Askofu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma, kwa kuunga mkono, kwa kutupa moyo, kwa ku encourage kufanya kazi hii na pia kutupa ruhusa kutekeleza hiyo mpango mkakati tulioonyesha. Na pia tunaishukuru serikali ya Tanzania hasa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, Anti-Trafficking Secretariat. Kwa namna ya pekee tunamshukuru ndugu yetu Separatus Fella, katibu mkuu wa Secretariat ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Na pia tunatambua mchango wao vyombo ya habari, hasa Johari TV, Mwangaza Radio na Radio Maria, hao waliotuunga mkono kwa kusambaza hiyo ujumbe kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Pia nawashukuru wote wadau wengine wote waliotusaidia, waliotuunga mkono kueneza hiyo ujumbe na pia kuunga kusali na kuimarika kwa mtandao wetu. Na pia ombi langu, tuendelee kuimarika kwenye mtandao wetu, tuendelee kusali. Mtakatifu Bakhita ndiye somo ya walioathirika na usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa hiyo tukumbuke, na pamoja na kujiweka safe, tuendelee kupiga vita, tuendelee kuzuia hiyo janga. Asanteni sana kutusikiliza.